Kituo hicho kiko karibu na makao makuu ya jeshi katika kambi ya Al-Tanf ambayo iko upande wa Syria karibu na mpaka wa Jordan. Al-Tanf ilikuwa muhimu katika vita dhidi ya Islamic State na hii ilichukua jukumu kama sehemu ya mkakati wa Marekani kudhibiti makundi yanayoungwa mkono na Iran nchini Syria. Marekani ina vikosi vingi sana vya kijeshi katika nchi ya Jordan. Jeshi la Jordan ni mojawapo ya majeshi duniani wanaonufaika sana na mfumo wa Marekani wa kufadhili nchi kijeshi. Ufalme wa Jordan una wakufunzi wa Kimarekani na ni mmoja wa washirika wachache wa kikanda ambao hupokea mafunzo kutoka vikosi vya Marekani. Ni mwaka 2011. Tangu mwaka huo Syria iliingia vitani na Washington ilitumia mamilioni ya dola kusaidia Jordan kupata mfumo wa ufuatiliaji unaojulikana kama mpango wa usalama wa mpaka ili kukomesha uingiaji wa wanamgambo kutoka Syria na Iraq. Hiyo ni kulingana na shirika la habari la Reuters. Lakini haijulikani, hakuna anayejua. Hakuna anayejua ni aina gani ya silaha zilizowekwa kwenye kituo hicho cha Tower 22. Na pia haijulikani ni ulinzi gani wa anga unaotumika. Idara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilisema katika taarifa yake kwamba shambulio hilo lilisababisha vifo vya wanajeshi watatu wa Marekani na idadi ya waliojeruhiwa imeongezeka hadi kufikia zaidi ya 40. Wanajeshi zaidi ya 40 wa Marekani wamejeruhiwa. Pentagon ilisema shambulio hilo lilikuwa la moja kwa moja la ndege zisizokuwa na rubani kwenye kituo hicho kaskazini mashariki mwa Jordan, karibu na mpaka wa Syria. Kwa upande mwingine, serikali ya Jordan ililaani shambulizi hilo karibu na kambi ya Al-Tanf. Idara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilisema shambulio hilo lilitokea kwenye kituo cha kijeshi cha Tower 22 ambacho kipo karibu na kambi kuu ya kijeshi ya Al-Tanf. Taarifa iliyotolewa na Pentagon ilieleza kwamba takribani wanajeshi 350 wa jeshi la Marekani waliowekwa kwenye kituo hicho wapo, isipokuwa tu hao wanne na 40 zaidi waliojeruhiwa.